Mheshimiwa wafugaji, baadhi ya mambo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa muda mfupi kwa wafugaji, amefanya moja, ameanzisha minada miwili ya wafugaji ya mifugo ambayo yuko wilaya ya Chunya na Mbarali, na nyinyi mnafahamu. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Pili, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta majosho, ametuletea majosho 20, na haya majosho yamejengwa kwenye wilaya ya Mbarali, wilaya ya Chunya na Busokelo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Majosho 20 yamejengwa. Makofi hayatoshi kwa upendo mkubwa wa Dr. Samia. Tatu, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea dawa za kuogeshea mifugo yetu bure kuweza kutokomeza wadudu wa mifugo, ile wadudu ambao wanashambulia mifugo. Mmesema wenyewe hapa, maisha yetu ni ufugaji na ufugaji ni maisha yetu.
Tuna bahati ya kuwa na rais anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kati ya kitu ambacho mnatakiwa mjivunie wafugaji na kuwa na huyu rais wetu mwenye heshima, mwenye huruma, mwenye upendo, anayetulea kama mama aliyetuzaa wote, kama watoto wake kweli. Nimeusikiliza wimbo wa Masai hapa, lakini nikaliona jicho la mama. Nimeona jinsi anavyopambana kuweka Tanzania yenye amani zaidi, ili kila mmoja afanye shughuli za kiuchumi na za maisha kwa amani. Hilo sina wasiwasi nao.
Mumeona shughuli zilizofanyika kwa kipindi kidogo, na bado tunawahakikishia jemedari wa vita ambaye ametukutanisha leo hapa, nina uhakika mengi yatazidi kurekebishika, kwa sababu serikali ya CCM ni sikivu na ni serikali ambayo haijakusudia kuwafanyia watu mabaya, isipokuwa wachache wanaofanya hivyo, nao tutaendelea kushughulika nao.
Mheshimiwa Mneki, nimekukaribisha uwe mneki, uwe mfugaji ili uone ufugaji una raha. Ufugaji una raha. Wafugaji, ufugaji una raha ambayo inatupelekea tusahau shughuli zingine zilizopo duniani.